Watazamaji wa Ebeneza24 TV, bado tuko Same Kilimanjaro, ambapo tuko na baadhi ya walimu ambapo wana haya ya kusema. Mwalimu, kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Edward Benedicto, ni mwalimu kutoka Mwanga Kati, kanisa la Ebeneza pale TAG.
Kutoka Ebeneza, kanisa la Ebeneza.
Naam.
Nini ambacho umejifunza kupitia maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la TAG?
Kwanza nimeweza kujifunza kwamba kitu cha kwanza tumewekwa katika hali ya umoja. Tumekutanishwa sehemu tofauti tofauti, tumeweza kuona mambo mengi ya watoto ambao walimu wamewafundisha vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, ni kuwa katika hali ya umoja na katika ushirikiano ndio nimeweza kujifunza, na pia kuweza kujifunza ni yapi ambao wenzetu wameenda nayo mbele zaidi, na sisi ni wapi ambapo tunatakiwa kuchukua na kwenda kuongezea ama kuweka mambo yakae vizuri.
Ni changamoto gani unakutana nayo wakati wa huduma ya kumlea na kumfanya mtoto kuwa msafiri au mwanafunzi wa Yesu?
Changamoto zenyewe zipo, lakini changamoto kubwa sana unajikuta mtoto anawaza vitu vya nyumbani. Sasa mtu kumtoa kwenye hali ya nyumbani, kumsahau mama, kumsahau baba au makopo yale anachezea nyumbani, kumrudisha katika neno la Mungu. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo kwa hususa kwa watoto wale wadogo. Lakini tunashukuru Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza kufanikisha ile swala.
Mlezi wa idara zote ni askofu mkuu wa TAG, Askofu Barnabas Mtokambali.
Naam.
In case umekutana naye, ungeweza kumwambia mambo gani?
Kwanza ningeweza kumwambia kwamba idara yetu ya watoto ahakikishe kwamba anatusaidia kwenye vitendea kazi vya kufundisha watoto. Maana sometimes inakuwa ni changamoto mtoto kumkelimisha tu vitu kwa kichwa bila vitendo, I say wakati mwingine inakuwa ni ngumu.
Mwalimu, usema mwalimu Mwalimu Edward Benedicto, neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Edward Benedicto. Naam. Neno langu la mwisho ni kwamba waendelee kusapoti idara ya watoto, wasiiache. Wasione kwamba ni idara ambayo inahusu tu watoto, bali inawahusu watu wote, hata wakubwa, kwa sababu tunaanzia utoto ndo tunakuwa wakubwa.
Huyo ni Mwalimu Benedicto kutoka Bethania Ebeneza Mwanga Kilimanjaro.
Ebeneza Mwanga.
Asante sana.